Leo Oktoba 22 yamefanyika makabidhiano ya jumla ya pikipiki 50 ambazo zimetolewa na kampuni ya Geita Gold Mining Limited kwa jeshi la polisi mkoani Geita ili kusaidia katika utendaji kazi wa polisi kuweza kuisaidia jamii. Hii imekuwa ni mwendelezo na mfululizo wa GGML katika kuendelea kusaidia jamii ambayo inazunguka maeneo ya mgodi kuweza kunufaika na uwepo wa mgodi hiyo. Pia GGML imeendelea kujipambanua katika kuisaidia jamii, lakini kulisaidia jeshi la polisi katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku. Karibu uweze kushuhudia hafla ya makabidhiano ambayo imefanyika leo katika ukumbi wa bwalo la polisi halmashauri ya mji wa Geita. Mimi ni Esther Mabula.
We are deeply honoured by your presence here today. Your leadership and vision has created an environment where Geita Gold Mine can thrive in a safe and secure environment and contribute meaningfully to the nation's development. We are grateful for the tireless efforts of the Tanzanian Police Force in maintaining law and order across the country. Their commitment to protecting the citizens and ensuring peace in our communities is essential and is very much appreciated. In recognising these efforts, we are excited to officially hand over 50 motorcycles valued at 175 million Tanzanian shillings to support the Tanzanian Police Force.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru Geita Gold Mine kwa namna ambavyo tunashirikiana nao. Tunashirikiana nao kwenye mambo mengi na siku zote wamekuwa waungwana. Kila faida ndogo wanapoipata wanakumbuka taasisi zetu ikiwemo Jeshi la Polisi. Kipekee tunashukuru sana kwa ushirikiano huo ambao umetuwezesha siku ya leo kukusanyika hapa kuja kushuhudia makabidhiano ya pikipiki 50 yenye thamani kubwa ya fedha, jambo ambalo ukiangalia thamani ya fedha inaweza siwe kubwa sana, lakini matokeo ya pikipiki hizo zitakapoenda kufanya kazi thamani yake inageuka kuwa kubwa sana. Tunashukuru sana Geita Gold Mine.
Nichukue fursa hii kuwashukuru uongozi wa mgodi wa dhahabu wa Geita kwa ushirikiano wao mkubwa. Natambua wamekuwa wakichangia katika miradi ya maendeleo. Hivi karibuni tumepokea nyumba 6 kama nilivyoeleza za askari yenye thamani ya shilingi bilioni 1.8 ukiachilia mbali hizi pikipiki. Lakini pamoja na michango hiyo ya leo nimepokea pikipiki 50 ambayo thamani yake ni shilingi bilioni 175 ili kuwezesha askari wetu kutekeleza majukumu yao. Ni imani yangu pikipiki hizi zitaboresha utendaji kazi wa askari kwenye ngazi ya kata. Kwa moyo wa dhati kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano na michango mingine ambayo wanaitoa kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita.